Hicho kiwanda kama pamba ya Wasukuma ingekuwa inauzwa hapa, unamuuzia huyu mwenye kiwanda. Huyu mwenye kiwanda
Kama kiko Tanzania atamwajiri kijana wa Kitanzania hapa. Huyu kijana akilipwa mshahara atajenga nyumba, atakuajiri wewe fundi.
Wewe fundi ukipata hela utanunua kitanda kwa mtu anayechonga kitanda. Yule atakunywa chai kwa mama anayeuza chai. Yule mama atamwagiza bodaboda amletee sukari. Sukari yule atanunua mafuta ya bodaboda yake kwenye sheri. Pesa itazunguka miongoni mwetu. Leo inatoka hapa inakwenda kutengeneza ajira China, ajira India, alafu kale kapamba kanaletwa kutoka pale. Pesa imetoka hapa inaenda kutengeneza ajira kule. Tuna viongozi wenye akili hapa? Alafu wanasema kuna tatizo la ajira. Wasukuma wanalima mpunga hapa, uongo kweli? Wangapi mnalima hapa mpunga? Wangapi? Nyosha mkono tuone. Mnalima mpunga, uongo kweli? Mnasubiri mvua inyeshe ndio mlime, kwa sababu hakuna maji. Huwezi kulima mpunga bila maji, uongo kweli? Kwa hiyo unasubiri mvua. Mvua ikinyesha tunalima mpunga mara moja kwa mwaka, uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu mvua inanyesha mara moja kwa mwaka. Lakini tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima. Tungekuwa na viongozi wangechukua maji kutoka kule wawaletee kwenye mashamba. Mpunga ni miezi mitatu umevuna, siku 90. Nasema uongo? Kwa hiyo Msukuma wa Meatu asingesubiri msimu mwingine na msimu wa mvua, angelima, akivuna, anaingiza maji kwenye majaruba, anatindua tena, anapanda mpunga wake, siku 90 anavuna. Tungevuna mara 4 kwa mwaka. Si kama mnaelewa hivi? Mnaelewa ninachosema nyie? Sasa watu wa Meatu mnalazimika kusubiri mwaka mzima kwa sababu tuna viongozi wa hovyo madarakani ambao kazi yao ni kuiba pesa za nchi hii. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali inasema hivi: mwaka jana serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Sasa hiyo ametumia kitu kinaitwa kwa Kiswahili tafsida, yani kuficha ukali wa maneno, kwamba matumizi yasiyokuwa na tija. Yani ni kama sisi ukasema unaenda msalani badala ya kusema umeenda kufanya nini? Yani unaficha ukali wa nini? Sasa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anaposema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, ni sawa na kusema serikali imefanya matumizi ya kijinga. Bilioni 571. Pesa zenu. Na mnaambiwa ni pesa za mama. Choo ikichimbwa Meatu, mama ametuchimbia choo. Barabara ikipauliwa hivyo, mama ametulimia barabara. Kana kwamba kabla ya huyu mama watu mlikuwa hamwendi chooni. Na sijui huyo mama anatoa wapi pesa nyingi kiasi hicho. Pesa zenu. Ukinunua kiberiti kuna kodi. Unaenda shambani unahangaika, ukivuna mpunga wako tu, ukianza kuupitisha hapo unakuta mageti kodi. Hawakukusaidia kulima, hawakuwa na wewe kwenye majaruba. Wewe ukiutoa tu ukaweka kwenye gunia, ukiingia barabarani wanataka kodi. Uongo kweli? Zikiingia serikalini zinageuka zinakuwa za mama. Ukilima pamba yako kuna makato. Uongo kweli? Zikiingia serikalini zinakuwa za mama. Huyu mama ana roho nzuri, sijui hata siku akitoka madarakani bado ataendelea kutulimia barabara. Kwa nini asiendelee basi kama hizo hela ni za kwake? Kwa nini ukitoka madarakani tu utajiri wako unakoma na roho yako nzuri inakoma? Kwa nini? Pesa za wananchi. Kwa hiyo serikali imefanya matumizi ya kipuuzi kwa mujibu wa CAG bilioni 571. Sasa mzee, nikisema bilioni 1 unaelewa maana yake? Bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani ukichukua vijana 1000 ukawapanga barabarani 1000. Kwa Kisukuma tunasemaje 1000 ili uelewe? Kiombe. Yaani ukichukua vijana kiombe ukapanga barabarani, Kila kijana akapata milioni milioni, ndio bilioni 1. Mnaelewa nyie? Yaani kila kijana akachukua milioni moja moja ndio bilioni 1. Sasa bilioni 571 ni fedha nyingi kiasi gani? Tuna machimbo hapa ya madini. Ukianzia Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukija Simiyu ni dhahabu, ukienda Mwadui, nenda Kahama, nenda Bukombe, nenda Nzega, nenda Singida, nenda kila sehemu ni dhahabu. Wamepewa Wachina ndio wanachimba. Uongo kweli? Wangapi mmewahi kwenda kwenye migodi huko kutafuta maisha? Wengi. Wanaoingia kwenye mashimo mle si ni Watanzania? Lakini ukishatoa dhahabu inakuwa ya Wachina, wanaondoka kwenda kuuza kujenga nchi yao. Uongo kweli? Kwa sababu mnaambiwa nyie hamna mitaji, si ndio? Tungekuwa na serikali inayojali nchi hii, inajali watu wake, wangeunda vikundi vya vijana 100 100, 100 100 tu. Alafu kila kikundi wakakipa mtaji wa bilioni 1 na shimo la kuchimba. Mkichimba, ukitoa dhahabu, nyie vijana 100 mkiuza, mtataka kujenga nyumba. Uongo kweli? Mtanunua simenti kwa Mtanzania anayeuza simenti hapa. Utaajiri fundi kwa wa hapa kwenu kijijini akujengee, atapata pesa. Yule fundi akipata pesa atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga hapa. Yule mama akipata pesa ataagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Mwingine atajenga guest house, atamwajiri hapa kijana wa Kitanzania au binti wa Kitanzania. Fedha itazunguka kwenye nchi yetu. Leo migodi inakabidhiwa wazungu na Wachina, wakichimba dhahabu, wakitoa wanaenda kuuza, wanaenda kujenga nchi zao. Huyu mama anayesema hana fedha za kujenga madarasa, kule kwetu kuna kitu kinaitwa seiga. Seiga lika. Lika hizi ndio zinaamrishwa kwenda kujenga madarasa, kujenga dispensary. Huku kwenu sijui ikoje. Na usipoenda wanakukamata na wale wanaitwa mgambo, si ndio? Au kila kaya inaambiwa ichangie shilingi kadhaa. Uongo kweli? Hapa kwenu sijui kama hicho kitu kipo. Kila kaya itoe mchango. Uongo kweli? Kila kaya itoe mchango. Sasa wewe mama una pesa bilioni 571 za kuchezea, si goli la Yanga, si goli la Simba, na unakuta mtu amekaa hapa kijijini eti ni mwana Simba anashangilia eti sisi tumepata goli kubwa zaidi. Si ndio mnabishana vijiweni kwamba sisi tumepata zaidi, kana kwamba hiyo hela itakuja mfukoni kwako ukanunue dagaa. Pesa ya nchi yetu inachezewa, watu wetu ni maskini, watu wanateseka kwenye nchi hii kana kwamba nchi hii sio ya kwao. Wasukuma hapa Meatu, Wasukuma wa Simiyu, nimekuja hapa niwaulize nyie, na utajiri wote wa Simiyu, Simiyu ni mkoa wa mwisho kwa umaskini. Niambieni barabara gani mnayo ya lami ukiacha barabara ile ya kutoka kule Mwigumbi, si ndio Mwigumbi kule inayopita kwenda Ramadi? Niambie tena ni wilaya gani na lami? Niambie. Barabara ya kutoka hapa kwenda Shinyanga mjini vumbi. Barabara ya kutoka hapa kwenda Itilima vumbi. Barabara ya kutoka Itilima kwenda nini Bariadi vumbi. Hakuna wilaya yoyote kwenye mkoa huu ambayo ina lami. Uongo kweli? Na nyie mnaona ni sawa tu. Hiyo ni sawa? Hicho ndio mnachostahili. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili na mimi nina akili, alafu nakwambia hiyo gari ni pikipiki, na wewe unaona hiyo ni gari sio pikipiki, ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanawadharau hao watu, na nyie nani mjinga?
Nani mjinga hapo? Kwa sababu wanawaambia vitu ambavyo hawatekelezi na bado mnafanya vile vile. Nani aliyewaroga nyie watu? Nani aliyewaroga? Nchi hii, nchi ambayo tuko watu milioni 63, tuna bandari. Amezungumza Mama Susan Limo hapa. Bandari ni mlango wa fedha. Bandari tuna kilomita za mraba 1000, yani tuna umbali wa bandari yetu, wa bahari yetu kutoka Mtwara mpaka Lindi. I mean kutoka Mtwara mpaka Tanga, kilomita 1600. Kuna nchi 6 zinatuzunguka ambazo hazina mlango wa bahari. Kukosa mlango wa bahari ni kukosa geti la kuingilia ndani kwako, kwa sababu magari yakitoka Japani yanasafirishwa kwa maji, yanasafirishwa na bahari na bandari, kwa sababu Afrika haitengenezi magari. Spika, madawa, kila kitu kinachotoka nje kinasafirishwa kwa bahari. Tukilima pamba, hata pamba yenu ikichukuliwa hapa inasafirishwa kwenda nje, itatumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunazungukwa na Kongo, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Rwanda, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Uganda, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Zambia, haina mlango wa bahari. Kwa hiyo watu wakitaka kununua gari kutoka Zambia, kutoka China iende Zambia, inapita kwenye maji yetu. Maji alituwekea Mungu bure, hayaishi leo wala kesho. Unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni stendi ambapo meli inasimama, inashusha mizigo na kupakia. Sisi pesa inaingia bure, maji yako pale, hayaishi leo wala kesho. Bandari ipo, Mwalimu aliikuta wakoloni wamejenga, Mwalimu akaiendeleza, Magufuli akaja akaijenga zaidi, akapanua, akaweka gati zikawa 8 ili mizigo ishuke kwa uharaka zaidi. Akanunua mashine za kushusha hiyo mizigo zinaitwa zero hour, ambazo hazijawahi kufanya kazi, mpya kabisa, zikafungwa pale. Kwa hiyo sisi tungekaa nchi hii bila hata kufanya kazi. Kongo wakitaka kununua gari itapita kwetu. Kongo wakiwa wanasafirisha mazao kutoka kwao yaende nje itapita kwetu sisi, yale inafanya nini? Kagame alisema akipewa bandari peke yake nchi za Afrika Mashariki na Kati zote atazilisha bila watu watakufanya kazi. Eti hizo bandari tunazo, zimejengwa, mashine zipo, watu tunao, eti sisi hatuwezi kuziendesha. Tuko milioni 63, Rais Samia amezikabidhi kwa Waarabu wako milioni 3, kwamba sisi wote hatuna akili. Waarabu milioni 3 wana akili kuliko sisi. Waarabu ambao mwaka 61 tunapata uhuru walikuwa 70,000, leo wako milioni 3 wana akili kuliko sisi wote. Kwamba nyie wote mnazaa mandondocha, Waarabu ndio wana akili. Hivi mnaelewa ninachokisema? Nchi hii inachezewa. Umaskini wenu ni wa kutengeneza. Tubadilike. Haiwezekani ndugu zangu, nchi hii ina chuma, ina dhahabu, ina kila kitu, lakini watu wetu ni maskini. Lazima hali hiyo ibadilike. Ndio maana tumekuja kwenu kuzungumza na nyie, mkiunge chama chetu mkono. Wewe unayegawa vipeperushi, tulia bana, tutakosana. Tulia nimalize kwanza. Tulieni. Ndio maana tumekuja kuzungumza na nyie ili twende kwenye uchaguzi ambao kura yako itakuwa na thamani, kura ya mwananchi itaheshimika, nguvu ya mwananchi itarudi mikononi mwake.